Naam, msikilize Allah subhanahu wa ta'ala alivyoifaradhisha ibada ya hija katika sura ya 3 Alu Imran aya nambari 97. Allah anasema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, na Allah ana juu ya watu kuitekeleza ibada ya hija, ameifaradhisha, ameiwajibisha juu ya watu wote kwenda kuitimiza nguzo ya tano ya Uislamu, nguzo ya hija, kwa yule ambaye atakuwa ana uwezo wa kuiendea ibada ya hija, bimaana anamudu gharama na afya yake pia inamudu. Faman awwalu man daa nnasa ila alhajj. Ibada ya hija ndugu zangu ilikuwepo tangia Nabii Adam alayhi salam, mitume mbalimbali, manabii mbalimbali walihiji. Shekhe, mbona maneno yako yanagongana? Unatuambia kauli iliyo mashuhuri, iliyo maarufu, iliyo sahihi. Ibada ya hija iliteremshwa mwaka wa 9 wa Hijra, na leo unatuambia manabii wote wamehiji. Naam, hapa nakusudia sheria ya Mtume Muhammad iliporudishwa tena kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ambavyo ibada ya funga ilikuwepo siku nyingi sana, lakini kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam rasmi funga ililetwa mwaka wa pili wa Hijra. Na ndio maana ukienda katika ikhtilafu ya maulama utakuta Al-Kaaba ni nani wa kwanza kuijenga, Ibrahim na Ismail au ni nani? Kuna ikhtilafu kubwa zinazoonyesha Ibrahim na Ismail walirenew ujenzi wa Al-Kaaba, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Wao walinyanyua na kurenew na kunyanyua nguzo zilizokwisha vunjika. Kuna ikhtilafu mbalimbali, nisingelipenda kwenda huko, lakini katika wale waliopewa agizo rasmi ya kupaaza sauti, akaambiwa simama katika mlima huu, simama katika jabali hii, toa tangazo bila ya maiki wala amplifier wala social media, ni hivi hivi tusema, sauti yako nitaifikisha mimi. Nani alikuwa na aya gani inathibitisha? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصalihin، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين، وأن يجعلنا من المخلصين، وأن يجملنا دائما دائما وأبدا بالصحة والعافية، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara ya pili ninarudi kwenu kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, sote atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye Allah ni muweza juu ya kila kitu. Faman huwa awwalu man daa annasa ila alhajj, ni nani kiumbe wa kwanza aliyepewa amri sasa Paza sauti yako, toa wito kwa watu wote duniani kote, ulimwenguni kote, waite waje kutekeleza ibada hii ya hija. Na alhamdulillah, wito wake umezagaa, wito wake umezunguka ulimwengu mzima, na hatimaye ummatu Muhammad leo mamilioni kwa mamilioni kutoka nchi mbalimbali na mataifa mbalimbali tunakwenda kutekeleza ibada ya hija baada ya kusikia wito wa Allah, baada ya kusikia wito wa Allah kupitia kwa nabii huyu wa Allah jalla fi ula, innahu Khalilur Rahman Ibrahim alayhi wa ala sayyidina Muhammadin afdalu salati wassalam. Huyo si mwingine ndugu zangu, wa kwanza kutoa wito, wito ulio rasmi au wito ulio rasmi ilitolewa na Nabii Ibrahim alayhi salam. Allah alimwagiza, twende katika Suratul Hajj aya nambari 26 hadi 27. Msikilize Allah anavyomsemesha Nabii Ibrahim. Allah anatuambia, wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt, na kumbukeni tulipomweka Ibrahim pahala kwenye ile nyumba ya kale, alla tushrik bi shay'a, kisha tukampa agizo, ewe Ibrahim, usije ukabugi step ukanishirikisha mimi Mola wako na kitu chochote. Watahhir baitiya litaifina walakifina warukkai sujud, na uitaharishe nyumba yangu kongwe hii kwa ajili ya wale watakaokuja kutufu na kwa ajili ya wale watakaokuja kusimama itikafu mbalimbali, na kwa ajili ya wale watakaokuja kusimamisha ibada ya sala, kurukuu na kusujud. Kisha Allah akamwambia, waadhin fi nnasi bilhajji yatuka rijala, waadhin fi nnasi bilhajji yatuka rijala wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amiq, wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amiq. Waadhin fi nnasi bilhajj, paza sauti yako, tangaza kwa watu, ni agizo kwao waje waitekeleze ibada ya haji. Tangaza kwa watu, paza sauti yako Ibrahim, watangazie watu wote ulimwenguni waje kutimiza ibada hii ya haji. Watakujia wengi kwa miguu na kutoka kona mbalimbali, pande mbalimbali ya dunia hii, watakujia kutoka hata pahala ambapo ni mbali mno. Na leo nyinyi ni mashahidi, umma wa Kiislamu wakimiminika kutoka pahala mbalimbali kufikisha au kutekeleza ibada ya haji. Wanawachuoni wa sira wanatuambia Ibrahim akasema, ya Rab, sauti yangu hii haifiki hata mlima wa pili. Allah akamwambia, wewe tekeleza, alafu mengineyo niachie mimi. Wewe tekeleza, mengine niachie mimi. Na kweli sauti iliyobarikiwa ya Nabii Ibrahim imetufikia sote, na wengi wanatimiza ibada hiyo ya haji. Alhajju yufarfiru bilfaqri. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa utajiri mkubwa kabisa kwa yule anayetaka utajiri, riziki iliyopana kwa mapana na marefu, miongoni mwa sababu za mtu kutajirika, mtu kupata mali chungu nzima, riziki ya Allah iliyopana na bighairi hisab, ni mtu kufanya mara kwa mara ibada ya haji na ibada ya umra. Hayo kayasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.